Ya awamu ya sita ya Rais Samia na mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, hatuna mpango wa kumteka yoyote yule, awe Chadema awe mfanyabiashara, kwa sababu hatuna ugomvi na mtu yoyote. Lakini pia ndugu zangu, dhana ya utekaji ina maneno mengi. Mwaka jana aliwahi kujitangaza mtu hapa ametekwa. Tulivyofuatilia kumbe amewekwa unyumba na mpenzi wake huko Buhongwa. Sasa kila anayetoweka sio lazima awe ametekwa na serikali. Serikali haina kazi ya kuteka watu. Serikali ina kazi ya kuwalinda watu, raia na mali zao. Sasa nimtake kamanda wa jeshi la polisi, tena wala sio kesho, leo leo hao vijana waje ofisi ya mkuu wa mkoa baada ya mkutano huu. Na nyie jeshi la polisi njooni, ili tuiunganishe familia ya huyo aliyepotea na jeshi la polisi na viongozi wa Chadema, ili jitihada za pamoja zifanyike. Tunataka raia wawe na usalama, asiwepo yoyote ambaye ana manunguniko juu ya usalama wake. Hapa Mwanza Chadema ni rafiki zetu, wala hatuna ugomvi nao, lakini wana ugomvi na CCM kwa jambo gani? Tunataka amani, usalama na utulivu. Na jeshi la polisi simamieni, fuatilieni. Na sio jeshi la polisi, tunavielekeza vyombo vyote vya usalama. Mwananchi yoyote awe wa chama chochote anayo haki ambayo tunaizungumza hapa ya kuishi na kufanya shughuli zake bila kubugudhiwa, ili mradi anafuata sheria.
Jeshi la Polisi lilipokea taarifa kutoka kwa Peter Kiango Daniel, miaka 61, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, na viongozi wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuwa Amani Mohamed Manengero haonekani nyumbani kwake wala kwa ndugu na jamaa tangu tarehe 14 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 3 usiku alipotoweka nyumbani kwa rafiki yake aitwaye Jovin Thomas, miaka 32, mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema wilaya ya Misungwi, baada ya kuchukuliwa na watu wanne ambao hata hivyo hawakuweza kufahamika. Hadi sasa hajulikani yuko wapi na yuko katika hali gani. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na taarifa hiyo, jeshi la polisi linawajulisha kupokea taarifa hiyo na limeanza kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Hivyo, ili kuweza kufanikisha uchunguzi wa haraka wa tukio hilo, jeshi la polisi linaomba ushirikiano wa wananchi, ndugu, jamaa na marafiki wote wakati wa uchunguzi na ufuatiliaji unaoendelea kufanyika kuhusu tukio hilo.